Kwa jina naitwa Hawa Said Ali Machimachi, ni mjasiriamali ambaye nimetokea Sabasaba baada ya kuvunjwa soko na mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara Mikindani, nikahamia Sokobati. Pia Sabasaba nilikuwa makamu mwenyekiti wa soko kwa kuongoza wajasiriamali ambao walikuwa wananizunguka, na pale Sokobati nilipofika nilikuwa mjumbe wa soko. Masikitiko yangu kama walivyotangulia wenzangu, Mheshimiwa mama, tunakuomba sisi wanawake wenzako, kwa sababu mama ndio anayebeba mimba, mama ndio anayejua uchungu wa kuzaa, mama ndio kila kitu, mama ndio mwenye huruma. Sisi utuhurumie kina mama wenzako hapo tulipo, tumechanganyikiwa, tunateseka kwa sababu za masoko. Tunateseka kwa sababu za masoko. Hatuna miradi, hatuna misingi, watoto wetu wasomi. Hapa tulipo watu tumeuziwa mpaka majumba, mpaka vitanda. Lakini habari za nini? Za masoko Mtwara hakuna amani. Mimi mwenyewe ninayezungumza hapa nimefika Dodoma kwenye ofisi ya CCM ya nchi, nimefika ofisi ya TAMISEMI, nimeingia Ikulu kueleza kuhusu migogoro ya masoko. Tulikuwa msafara wetu watu kama 6, lakini tulivyorudi Ikulu tulikaa ndani ya mwaka mmoja tu tukapata afueni. Baada ya kupita mwaka mmoja shughuli ya masoko ikaanza. Sasa ombi letu na kilio chetu sisi wajasiriamali na soko letu sisi asilimia kubwa mama, tuko wanawake karibu 696 ambao tulikuwa tunaendesha shughuli zetu za msingi, tunasomesha watoto, tunahudumia familia zetu majumbani. Lakini kama kina mama sisi kuanzia hapa tulipofikia tumeathirika kisaikolojia, tumeathirika kiafya, tumepata unyanyasaji wa kijinsia kutegemea na halmashauri yetu ya Mtwara Mikindani, kuanzia madiwani ambao waliochaguliwa hao na mpaka wabunge, viongozi wote wa halmashauri, hakuna hata kiongozi mmoja ambaye yuko pamoja na wajasiriamali hao. Kina mama sisi sasa hivi tumeshafikia wakati mgumu. Kiongozi mkubwa anatoka ngazi za juu anakuja Mtwara kusalimia. Kina mama sisi lazima tushikwe, tuwekwe ndani, tuwekwe mahabusu mpaka kiongozi apite. Sisi tufunguliwe tukakute familia zetu nyumbani. Sasa hali kama hiyo imeshakuwa hali kwa kweli sio mzuri. Maombi haya leo tumemwambia mwandishi wa habari leo kwamba sisi tuna shida, tuongee na mama, tumwelekeze mama kilio chetu kuhusu Mtwara. Mtwara haina amani. Na kina mama hao karibu 666, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Sauti ya Mwanamke Sokoni, hakuna hata mama mmoja ambaye anayesema kwamba CCM ataichagua. Na mimi kama nikiwa mwenyekiti wa Sauti ya Mwanamke Sokoni, na nilikuwa na mwongozo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kipindi cha elimu ya mpiga kura, mimi ndio nilikuwa napita natoa elimu masokoni, napita naelimisha wenzangu, naelekeza jinsi ya kupiga kura, kila kitu. Lakini kina mama wao na umoja wao umeshavunjika, na kila mama anakuambia hatuna haja ya elimu yako na hatutaki kitu chochote. Sisi tunatoka kwenye CCM tunaingia kwenye kafu. Mimi mwenyewe hapa leo mama nakuelekeza, kuanzia leo mimi sitachagua CCM, bora niingie chama chochote cha siasa ambacho kitanihurumia mimi mama mimi, kwa sababu leo mimi na katika mawazo yangu na tabu nineteseka, ninajua kabisa kwamba CCM ndio inakuwa adhabu ya kuniadhibu mimi, kwa sababu haiwezekani mimi natoka saa 12 nyumbani kwangu naenda kwenye kituo cha mpiga kura, namchagua rais, namchagua diwani, namchagua mbunge ili aniendeleze katika maisha yangu. Najua CCM ndio mama, CCM ndio baba. Leo diwani yule yule niliyemchagua, CCM ya adhabu ya kuniadhibu mimi. Kuanzia leo hii kadi ninarudisha, sitachagua CCM tena, na nitahamasisha kina mama wenzangu, bora tukae bila kuchagua kitu chochote, au tuende chama pinzani ikiwa Kafu, Chadema, CCM Mageuzi, tukaangalia hali ya hewa jinsi inavyokuwa. Lakini CCM Mtwara mama imekufa kwa wajasiriamali sisi ambao tumefungua masoko kuanzia Sabasaba mpaka Sokobati, kwa sababu hili sakata la masoko sasa hivi nafika mwaka wa 3. Kwa sababu leo kiongozi mkubwa tuliyekuchagua sisi, tuliyekupa dhamana, mwenyekiti wewe mama, rais, tumekupa sisi kula zetu. Wewe viongozi wengine ambao wanetugandamiza sisi hatujawapa kula zetu, kwa hiyo hawajui maumivu yetu sisi. Unajua maumivu ndio wewe ambaye tutakaa kesho tukakuchagua tena. Sasa sisi ombi letu mama, kwanza uje Mtwara tusikilize sisi kina mama. Na kama Mtwara unaona mbali, toa tamko uliko kwamba wajasiriamali hao warudi kwenye soko la Sokobati wafanye shughuli zao za kusomesha watoto na kuendeleza taifa. Mama nakuomba, mama nakuomba, kwa sababu mama ndio kila kitu. Mama ndio anayelea watoto, mama ndio anayeshika mimba akajua uchungu wa kuzaa. Mtwara imeharibika na siasa Mtwara kwa CCM, habari ya Mtwara CCM hakuna. Ala nne zako unazozitangaza kwenye taarifa za habari tunazisikia, lakini viongozi uliowachagua hakuna anayejali ala nne zako hizo unazoeleza hizo. Tunajua mama ni mama ambaye wa kujenga taifa, mama unayependa uchumi, mama unayetupenda wajasiriamali pamoja na wananchi wako, lakini watendakazi wako ambao uliowachagua kuja kutusimamia huku sio, hawatujali sisi, hawatusikilizi sisi. Kwa sababu leo mimi nashangaa, kwa mfano mkurugenzi ameshaingia ndani ya halmashauri, Baada ya kupita anasikiliza migogoro ya wananchi. Anapiga simu au anaandika barua kwamba mimi mkurugenzi fulani bin fulani unahitajika kwenye ofisi ya mkurugenzi. Ukishaenda kwenye ofisi ya mkurugenzi anakuambia wewe unatia fujo mkoa wa Mtwara. Mjasiriamali wewe unatia fujo. Haya, kama nilivyo mimi nitie fujo mkoa wa Mtwara, mimi nina silaha, nina bunduki. Mimi nilikuwa askari mpelelezi, nilikuwa polisi. Mimi hapa muuza matembele na nyanya na mchicha, napanga chini kuuza mchicha kwenda kusomesha wanangu. Hapa nilipo sina mama, sina baba, mamangu amekufa zamani, nina watoto vilema ambao inahitaji niwasaidie mimi. Kwenye familia yangu mimi ndio tegemezi. Leo nimeuza mpaka kitanda, nimewekea mpaka nyumba yangu. Mikopo nimefilisiwa ndani kutegemea na nini? Habari za uvunjaji wa masoko. Na hilo kuvunjwa kwa masoko wanatupola mali zetu. Kwa sababu kama soko limevunjwa linakuja kuvunjwa saa 7. Mtu unaambiwa, unapewa taarifa kwamba mimi leo soko tunakuja kuvunja, toeni mali zetu. Lakini sisi masoko hayo yote mawili hatujaokoa kitu chochote. Tunafika asubuhi tunakuta mali zetu hazipo. Polisi wamechukua, sijui wenyewe halmashauri wamechukua, tujui mali zetu zinaenda wapi. Kwa sababu ingekuwa kama zinaharibiwa tungezikuta chini zimesagasagaa. Kwa hiyo mama, sisi tunakuomba utusikilize. Yaani hapa ninapoongea leo mama wewe, yaani ujue kabisa Mama Samia uliko, kilio chetu sisi, ndoto yetu sisi kukutana na wewe ana kwa ana, au kutusikiliza tamko hili tunaloongea leo, utufanyie maamuzi huko uliko. Haina kusubiri mwakani wala sijui mpaka uchaguzi. Yaani ikiwezekana hata ndani ya siku 10 mama wewe utupe majibu sisi, tukafanye shughuli zetu Sokobati, tuwasomeshe watoto, tuendeze watoto, kwa sababu hapa sasa hivi hakuna mama ambaye atekea kwenye chumba cha uchaguzi mwaka 2025 kwamba tunichague mbunge sijui rais sijui ni CCM. Habari zao zimekwisha Mtwara. Wasikudanganye kwamba CCM Mtwara ipo, hakuna. Wewe ukifika wewe omba kwamba mimi nataka nikutane na wajasiriamali, watakwambia habari ya Mtwara ni masoko. Mwaka wa 3 sasa hivi. Ina maana kiongozi mkubwa akifika sasa hivi sisi tunaenda kujificha vijijini, akishapita tunakuja. Hayo maisha. Wafanyabiashara wote sasa hivi wamehama kwa kuihamia halmashauri. Lakini tunajua sisi viongozi walioko madiwani dawa yao tunao sisi. Hakuna atakayempitisha diwani yote wa CCM. Kwa sababu tunajua CCM ndio inayotugandamiza. Kwa sababu CCM ndio mama, CCM ndio baba, CCM ndio chama ambacho kinachotawala, ambacho kilioko madarakani kimeshikia mpini. Leo kumlaumu nani? Unaenda kwenye maofisi ya CCM unalalamika, unawakuta mwenyekiti wa CCM unaelekeza asubiri siasa. Muda wa siasa sasa hivi bado. Muda wa siasa 2025 unakuja huo, kuanzia mwaka huu ndio siasa inaanza. Lakini siasa imepita, diwani tunajua, mbunge tunajua, rais tunajua, lakini bado ukienda maofisini kutoa malalamiko wanakuletea siasa. Siasa na muda wake. Leo huwezi kuniwekea mimi siasa wakati mimi leo ninaumia. Watoto wangu hawajaenda shule, watoto wako nyumbani, nimefilisiwa mikopo, leo utaniletea siasa. Nimekuletea tatizo ofisini kwako, hutaki kunitatulia, wakati wewe kiongozi umechaguliwa. Sasa viongozi wako leo waleta Mtwara hao. Sisi tunaomba uwaelekeze kwamba wapite wanaangalia migogoro na hizi changamoto wazitatue. Mama, Mtwara wamekuharibia, wasikudanganye, Mtwara wamekuharibia. Na kama unabisha, mama, kama utatoa maamuzi utakuja kuniambia kwamba ulichokasema mama, hakuna atakayepitisha CCM Mtwara mwiko. Mimi jina langu Hawa Said Ali Machimachi. Mikataba hii ambayo nilivunjiwa soko la Sabasaba, nilikuwa kwenye soko halali na nilivunjiwa hilo soko kabla mkataba hujaisha. Na mkataba kizimba kidogo nilikuwa nalipa halmashauri ushuru 10,000 na risiti hizi hapa ninazo, na kibanda kikubwa nilikuwa naingiza halmashauri 25,000 kodi zao. Vibanda hivyo vyote vimekatwa, vina kazi na mimi sina shughuli na vimebomolewa. Maisha magumu mama, sisi maisha magumu, tunateseka Mtwara. Mimi hapa CCM ndaki ndaki toka nimezaliwa mpaka leo, mimi chama cha CCM ndio chama changu. Leo ananiambiaje kusema hili soko tunabomoa? Maana ndio wanavyotuambia maofisini tunapokwenda kwamba hili soko tunabomoa, soko la kafu. Kwani sheria serikali ina maana serikali kama anapita chama pinzani akiandaa mradi wa serikali kama ilivyo soko, ikawa soko tunafanya kazi na soko tunaingiza ushuru serikalini, ina maana yule mpinzani akishaachia madaraka, ina maana serikali lile soko livunjwe? Au mapato huyu mpinzani aliyepitisha soko lile, huyu mapato yale anakusanya naenda kula kwake na watoto wake, sio linaenda serikalini. Kwa nini wao wanapita wanafanya miradi kusema hili soko la kafu, hili soko la nini? Sasa wanateseka sio kafu, ninateseka mimi wa CCM. Mama tafadhali, tafadhali nakuomba. Yaani kilio chetu ndio hichi. Na hii hapa waandishi wa habari tumewachukua mbali sisi. Sio tumewachukua Mtwara hii. Mtwara waandishi wa habari hatuna. Tukiwaita waandishi wa habari toa taarifa zetu hazitoki. Ikiwezekana mama, tuletee waandishi wa habari kutoka huko huko, utuletee sisi Mtwara ili taarifa zetu unazipata kwa muda mwafaka. Sina zaidi. Mheshimiwa mama, tusaidie sisi wanawake wenzako, wanaume, vijana, sisi ndio tunayechagua mama. Hakuna zaidi ya hapo.
Mimi naitwa Hamisi Abdullahi. Mimi kilio changu kikubwa ni kuhusu mji wetu wa Mtwara, na mimi ni mjasiriamali, lakini kwa kweli sisi wajasiriamali sisi, yani hivi sasa, yani tumechoka, Jinsi tunavyoburuzwa, yaani tunahangaishwa. Mji toka 2021 ukae kwa amani, mzinguto wa hapa, toka soko hili nenda soko lile, toka soko hili nenda pale, toka pale nenda huku, nenda pale, toka, lakini masoko yote ni ya serikali. Sasa kitu tunachohangaishwa hiki hatukijui ni nini maana yake. Yaani tunafilisika, mitaji imekufa. Sasa hivi tumekaa tunasomesha watoto wasomi vizuri. Jamani, mimi ninachosema mama, tunaomba soko lako hili, soko la Magomeni B maarufu soko Bati, ni soko halali. Fedha imeingia juzi juzi tu hapa kama miaka 4, 5, 6 iliyopita, 2017 16, panajengwa hapa, limejengwa la serikali kwa gharama kubwa, napo wafanyabiashara wanatakiwa wakae, na kuna eneo kubwa hapa limetengwa. Kwani maana ya soko, hata ukamuuliza mtoto mdogo atakwambia soko ni nini. Soko ni eneo ambalo wafanyabiashara wanabidi wakusanyike pale wafanye biashara. Sasa wanakusanyika wafanya biashara, wewe unawafukuza, unawatoa. Sasa wakafanya biashara wapi? Majumbani, mipenyoni. Na ni kweli mji wetu kwenye manispaa yetu wamegawanyika, watu wanafanya biashara mipenyoni, mitaani, si kitu gani, yani hawana biashara maalum pa kufanyia, kwa sababu kule wanakokusudia wao wakafanya biashara, mitaji imekufa, ndio wanafia huko huko. Unaona, wako lazimisha wao ambao si wafanya biashara, ambao si wazoefu wa biashara, wanatulazimisha twende huko, mitaji nakufa, tumemaliza fedha, hatuna fedha sisi, hali sio nzuri. Tunaomba mama, tunalia kilio, wajasiriamali sisi tunanyanyaswa, hatuna raha huku. Tukijaribu tena tuweke kibanda kizuri. Nakumbuka Mheshimiwa Rais aliyotangulia bana yako, yani hakuna kauli ilitoka tena, ilikuwa stendi pale. Alikuta wajasiriamali kina wao wamebeba mahindi sio makopa, wanaanza kufukuzwa fukuzwa pale, akamwambia hapana, waache, kama mkitaka hivi hapo mahali pakae, watengenezee meza wakae hapo wauze. Sasa hao wasokobati wa meza wametengeneza wenyewe vibanda wakajenga tena kwa uangalifu. Wafanyabiashara wengi zaidi ya 600 800 walikuwepo hapa wanafanya biashara, leo wako mitaani. Kwa kifupi, biashara zifanyiki, njaa tupu. Na soko lako mama, soko lako la serikali mama, poli mazalio ya mbu sasa, sababu ziwezi kuzijua ni nini. Alafu tunahangaika, tunakuomba utusaidie, uwaelekeze watu hawa, sivyo hivyo maagizo unavyowaagiza kwamba tusambaratishe kiasi hiki. Akina mama wenzako ambao mama mliotulea mmetuzaa sisi, wanahangaika huku mama. Kuna kawaida hapo, akija viongozi wakubwa wanabanwa, hawana wapi nafasi wananchi kuzungumza nao, lakini kuna wanachokiogopa, kuna wanachokiogopa, yani utasema. Sasa sisi tunashindwa kwa kusemea, yani hao waandishi wa habari waliokuja hapa kuja yani tusikie ndio kusemea, labda utasikia, kwa sababu tukijaribu tumwambie mkubwa huyu hakuna anachokifanya, tumwambie huyu hakuna anachokieleza, kuna anachokieleza, yani kuna asili kama kulindana lindana. Sasa sio kazi leo watuma, kazi leo watuma waendeleze wananchi. Sisi tunatabika, hakuna wanachotuendeleza. Lengo na madhumuni, hatuna nia mbaya, hatuna nia mbaya yani, lakini sasa tumeshindwa na hali hii, tumeshindwa kwa kweli. Yaani mimi nafikia stage sasa hivi nataka yani narudisha kadi leo hii, yani narudisha kadi. Narudisha kadi hapa hii leo narudisha. Kwa sababu ya nini? Mazingira kama haya sio malengo yao, lakini kwa mazingira haya na narudisha kwa niaba ya hao hao ambao leo hataki ili watusaidie, hataki kutusaidia. Mimi narudisha kadi hapa. Hii mimi narudisha kwa sababu hao hawa ndio wanatuhangaisha. Kwa hiyo mimi ninaomba hii leo hapa nawakabidhi hawa kadi hapa. Mimi leo naondoka, sitaki, yani zimegaili kabisa. Kwa tabu naitupa. Dada zangu wanavyohangaika mitaani, mama zangu wanavyohangaika mitaani. Maki wakikaa sokoni wanafukuzwa, soko lolitaka ambalo soko la serikali zuri lina maeneo kubwa, eneo makubwa, na walijenga, walijitahidi wenyewe kina mama kujenga vibanda vyao vizuri kabisa kwa kuwasaidia hao manispaa ili ifanye ichukue kodi mule, lakini wao wamevuruga yote, vuruga vuruga, kama kiuza mahindi, kila kitu vuruga tu. Wanataka wanakokwenda wanakotaka wao, lakini ambako mahala wanajua kabisa kwamba huku wajasiriamali hawataki, wanataka sokoni. Si soko, waache, wangetuacha tufanye biashara ili kodi ichukuliwe, hela ifanye kazi yake unaitaka.
Lakini leo kodi haichukuliwi kwa sababu wananchi hawafanyi biashara, na wale wanaofanya biashara mitaani, yani wameamua tu kutoka kukaa huko sokoni, kwa sababu akienda kule wanamaliza kabisa ile yenyewe. Wanaomba mtaji tena kwa mabwana zao, wanamaliza kabisa ile yenyewe. Na sisi wenyewe tuliotegemea tu wapi wake zetu hela wafanye mitaji, wamemaliza kwa mali, tumeshindwa. Kwa hiyo bado tumekaa tu sasa tunaangaliana tu. Kwa hiyo tuko hoi nyanga nyanga kabisa. Yaani wametumaliza, tuko nyanga nyanga hapa tunapotaka kuambia. Wanakuficha tu, si tuko nyanga nyanga tumemaliza. Yaani kwa hali hii mheshimiwa, sisi tuko pamoja na wewe. Kwa wewe tuko 100 kwa 100, lakini kwa hawa hapa hawa huku, ai, hali sio nzuri. Tunaomba msaada wako mama, tuko pamoja na wewe. Tuko pamoja na wewe kusaidiana kutafuta maendeleo. Lakini hawa huku huku wanakuficha tu, wasikudanganye. Kwa wajasiriamali huko hawana raha, hawana maisha mazuri. Masoko mapoli tu sasa wanaweka. Mimi nimemaliza.
Naitwa Saidi Bakari Mnyachi na ndio mwenyekiti wa soko la Magomeni B ambalo kwa jina lingine maarufu naitwa Soko Bati. Kwa masikitiko makubwa sana, baada ya ndugu zetu wa Sabasaba kuhamishwa kwa nguvu na walipewa uhuru wa kuwaambia wachague soko la serikali lolote lililoko ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani waende kufanya biashara. Bahati nzuri wakachagua soko la Magomeni B ambayo ndio Soko Bati. Mimi ndio mwenyekiti na mimi ndio niliwapokea. Lakini katika kuwapokea, siku mbili baadaye tulipata barua kutoka kwa mkuu wa wilaya kuitwa katibu na mwenyekiti wa kila soko kwa mjini hapa. Tulifika kwenye ukumbi wa mkuu wa wilaya. Tulipofika tukatambulishana, lakini mwisho mkuu wa wilaya ndio alikuwa mwenyekiti wa kikao kile. Alisema, jamani, hapa tumeitana kwa ajili ya masuala masoko. Kimsingi kabisa serikali ya Mtwara ilijenga soko la Chuno kwa dhamira kwamba wajasiriamali wote wakafanye biashara. Lakini tukatoa option. Option ya kwanza ni kwamba waende Chuno au soko lolote la serikali linalotambulika na serikali. Lakini kwa sababu baadhi ya wajasiriamali wameenda soko la Sokobati, hatuna jinsi, akaridhia kwamba muende mkafanye biashara mkaweke vizuri au wajasiriamali wenu. Tulivyoenda ndani ya mwaka mmoja tu kulianza na vurugu kuambia watoke au tutoke sote, isipokuwa soko lile linachokubalika ni jengo lile walilojenga wao wenyewe kubwa, ghala lile, kwamba walioko ndani ya jengo ndio wanakubalika wawepo pale. Na ndani ya ghala hiyo kuna vizimba 47, manake wafanya biashara 47 tu ndio waite soko. Sasa sijapata kuona ndani ya nchi au nje ya nchi hii kwamba soko inakuwa kama hospitali kwamba vitanda vikitimia 20 basi ibaki 20 hiyo hiyo, hakuna. Lakini eneo la Sokobati au soko la Magomeni B lina ukubwa wa mraba, manake ni eneo kubwa. Kama ni eneo kubwa, serikali yenyewe ilishafanya vitu vifuatavyo. Kwanza kuliandaliwa upimaji wa viwanja vidogo vidogo vya mabanda madogo ya block mwaka 2015. Watu walichukua, walianza ujenzi na wakaanza biashara. Vibanda vile vimezunguka majengo yale ya serikali makubwa yale. Sasa cha kushangaza, vibanda vile wanavihesabu viko wapi mpaka ionyeshe soko ndo jengo lao tu basi. Vibanda vile viko wapi? Lakini uzio wa mabanda yale yaliyoangalia yaliyozunguka majengo yale, katikati pale ndio panapoonyesha kwamba wao hawataki pafanye mtu yoyote biashara. Ni masoko ya aina gani? Sasa cha mshangao, baada ya kuja kubomoa, wamebomoa karibu safari mbili. Yaani wamebomoa awamu ya kwanza, lakini hawakutosheka. Yaani cha kushangaza kwamba hao wenzetu hawana uchungu na raia wao. Hivi mahali palipobomolewa kabisa na pamekuta panafanywa biashara, siku ya pili yake kuja kubomoa usiku, asubuhi uwezo ukakuta kunde zimemwagika, wala unga wala mchele. Vitu hivi vimeenda wapi? Hivi vitu itakuwa vimeenda wapi?
Kwa sababu palipobomolewa maana yake vitu vimemwagika ovyo ovyo, lakini ukute mchele wala maharage wala nini. Sasa vitu hivi vimeenda wapi? Ni vitu ambavyo vimepangwa na kudhalilishana na kukwamishana. Lakini tukumbuke kabisa, mama, hiki kilio tunacholia ni wewe. Sasa tuangalie, sisi ni raia wema wa Tanzania. Chama cha Mapinduzi ndio kilichoshika serikali yako. Chama cha Mapinduzi, kuna katiba ya CCM ambayo ina mwongozo mpaka wewe ukafikia kuitwa mwenyekiti wa CCM wa taifa. Lakini kuna katiba ile ya chama ile, mwishoni kabisa kuna vitu vinaitwa ahadi. Maana unapoingia wanachama kuna ahadi unaziweka kama wewe utakuwa mwanachama mtiifu na utawatumikia wananchi wako. Kwa mfano, ahadi ya tatu inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Lakini nyingine inasema nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Ahadi hizo. Lakini kuna nyingine inasema nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Hiyo ni ahadi ya ndani ya katiba ya CCM. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Manake umaskini, manake watu hawajasiriamali wakuamuke na umaskini, waondokane na umaskini. Tunabomolewa hapo, umaskini si bado unatufuatafuata. Magonjwa manake zahanati ziwepo. Dhuluma manake unamjia mtu saa 6 usiku unabomoa, ungemtaarifu akaondoa mali zake isingefaa kama kweli unahitaji eneo lile. Lakini katika kuondoa eneo lile ulihitaji, lazima kuwa na makubaliano, kwa sababu ni eneo ambalo linatambulika, ni soko la wilaya. Yaani kwa historia soko la Magomeni B, kwa historia madiwani waliokuwepo mwaka 1982, yaani wao walitumia busara ya kuonyesha kwamba mji huu utapanuka, wakaamua kuongeza masoko. Mwaka 82 soko lile linafunguliwa. Sasa tuangalie mwaka 82 na hao wanaokuja kubomoa sasa hivi walikuwa kwenye umri gani? Wengine ilikuwa bado hawajazaliwa. Mwaka 82 mimi naanza kufanya biashara pale. Lakini mwaka 82 mpaka kufikia leo miaka mtu ana mtoto na amejukuu. Leo anakuja kijana wa juzi tu anasema mimi diwani, sehemu hii haifai. Ndio kazi yako ya diwani? Huwezi kuendeleza alichokianza mwenzio. Alichokianza mwenzio wewe unakuja kubomoa, kuanzisha kwako. Lakini hawana uchungu kwa sababu upitaji wa kuwa wao madiwani hapa kutumika utaratibu rasmi. Kuambiwa tu wewe utakuwa diwani, hata hana uchungu hata na chama chake. Hapa inaonyesha kwa anakiadhibu chama chake katika sasa kimsingi kabisa mama, chama chako watu wameamua kukibomoa kwa sababu maneno yako hayasikilizwi. Lakini kwa imani kubwa huyu mkurugenzi aliyoletwa aliletwa na mkuu wa wilaya aliletwa kwa maana kwamba kuondoa migogoro ya Mtwara ambayo inakithiri. Ninaamini hili watakaoliona na kusikia wataamua kama dhamira ya mama ulivyowaambia waende warekebishe matatizo. Yaani shujaa mtu kuna aina mbili: kupiganisha vita ikashinda wewe upande wako ulioandaa, lakini kukuta watu wanagombana ukasuluhisha ukapeana mikono pale, wewe ni shujaa mkubwa. Sasa tunaamini nyinyi viongozi mliofika sasa hivi mmekuta mgogoro huu, ninyi ndio wa kusimama kidete mtusuluhishe, tumalize nani watu wafanye biashara, kwa sababu wanalipa ushuru, kila kitu wanani. Tatizo ni nini? Usimezeshe sumu. Haiwezekani mtu umeanza umekuta watu wamegombana akakwambia neno la msingi, atakachokuambia maana yake kujinufaisha yeye, kuonyesha kwamba analolisema ni la msingi. Lakini kutana na watu wenyewe, jiridhishe, watakwambia nini tatizo na nini kinaendelea. Nikuombe mkurugenzi, naamini kabisa utaona ndani ya waandishi. Tenga muda, kutana na wajasiriamali, upate mawazo yao, uwasikilize, uangalie hicho ulichokisikia hicho. Je, kinafanana na haya tunayoyasema? Ni masikitiko makubwa kabisa, Mtwara tunadhalilishwa. Alafu umma unaonyanyasika. Hivi kuna watu karibu 600 na kila mmoja pengine tufanye ana mke, mama ana mume, lakini kila mmoja ana ndugu zake nyuma yake. Hivi hapo utahesabu 600 kama sio maelfu ya watu, unawakera kwa mtindo huo. Kwa sababu utakaposikia mimi nina athari ya kuhusu serikali yangu inavyoninyanyasa, sidhani hata wao kama serikali Wataipenda au chama watakipenda. Tujirekebishe, tuungane, tufanye maendeleo ya nchi kama dhamira ya mama inavyoongoza. Sasa wewe kama una dhamira ya kumpinga mama, mwambie yeye mwenyewe kwamba tutake hayo unayosema. Ndugu waandishi wa habari, sina dhamira ya kusema labda niseme hapa, lakini na hisia kubwa kwa sababu wenzetu hawa wanachotufanyia sicho. Hawana uchungu hata na chama, hawana uchungu hata na serikali yao. Lakini kimsingi kabisa wangekaa wakaangalia sisi ni nini tukifanya. Lakini nina imani kama ni madiwani hawana uchungu na chama kilichoweka madarakani, kwa sababu wamechukuliwa tu wakawekwa. Hakuwa na mpinzani nyuma yake kwamba nimepata kura 3000, kuna alionifuata ana kura 2900. Yaani kungekuwa na vitu vya aina hiyo, angejua kabisa itapofika wakati wa uchaguzi nitakuwa na kazi, lazima nifanye vitu vya kuwapendeza watu. Lakini kwa sababu alisimamishwa tu akawekwa, wewe utakuwa diwani, wewe utakuwa mwenyekiti wa serikali, wewe utakuwa mbunge. Ndio matatizo unayoyapata, kwa sababu hawana uchungu na chama chako mama, hawana uchungu na chama chako. Naomba tatizo hili ulimalize. Wajasiriamali tunatabika na familia zetu. Baada ya kusema haya, labda niwapishe wenzangu, lakini pia ya kumalizia kabisa, tumekamatwa, kuliingia kamata kamata, tukafikishwa mahakamani. Hii ni kesi ambazo zimeandaliwa kwa utaratibu ambao sio. Ninawaomba Mheshimiwa Mkurugenzi, uone wajasiriamali wako wana kilio cha aina hii, utukwamue, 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 chonde chonde.
Tukianzia soko la Sabasaba limevunjwa ambalo tulikuwa na mikataba rasmi. Tulifunga mikataba na mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani ambayo ndio hii hapa. Lakini cha ajabu limevunjwa soko hilo bila utaratibu na kutuambia tuhamie soko la Magomeni B. Lakini hata hivyo napo tumekaa mwaka mmoja tu, napo wakaja kuvunja usiku kama walivyovunja Sabasaba. Lakini tulijaribu kufuatilia hadi kwa mkuu wa mkoa, hatukupata mafanikio. Kwa mkuu wa wilaya nako hakuna mafanikio. Cha mwisho kabisa ni kuwakamata tu hata wenzetu na kuwaweka ndani na kuwafungulia kesi pasipokuwa na sababu za msingi. Lakini tunasikitika kwa sababu tulishafika hata Ikulu kwa mama na tukapewa ruksa ya kuendelea na biashara, lakini mpaka leo tunavyoongea, mwandishi wa habari, bado tuna changamoto kubwa ambayo kila siku tunafukuzwa masokoni na kuonekana biashara sasa zinafanyika nje ya masoko, lakini kwa ajili ya soko la Chuno soko ambalo limejengwa pembezoni mwa mji wetu wa Mtwara. Lakini si hivyo tu, kwa soko limejengwa, lakini sisi hatukuona kwamba ni vibaya kulijenga hilo soko. Mtwara ni kubwa, na hilo soko ambalo limevunjwa ni soko la wilaya la matunda na mboga mboga, linafahamika mpaka makao makuu. Lakini wamesha tuletea umaskini. Tulikuwa tunalipa kodi za maendeleo na kila kitu. Sasa tunakelekwa, tunampelekea mama hichi kilio, maanake yeye hata kauli zake hazisikiki na wala hawamthamini, kwa sababu alishatamka kwamba bwana, hayo masoko kama hamna kazi ya kufanyia fanyeni hata kumbi za sherehe. Lakini hata hivyo bado anaendelea. Lakini mama alipokuja tulijaribu tupeleke mabango pale tumuonyeshe, tukazuiliwa. Mtwara hata waandishi wa habari wamezuiliwa, yani hawataki kuchukua habari yoyote kuhusiana na masoko. Mtwara sasa hivi si chochote, kama chooni tu, yani tuko kama tuko vitani. Hatuna biashara, akina mama wanahangaika, vijana wanahangaika, sisi wazee hata hali kadhalika tunahangaika, hakuna kwa kufanyia biashara. Watoto wetu wanashindwa kwenda shule kwa sababu biashara hatufanyi. Kila siku polisi wanajeshi, polisi wanajeshi, kwa mitutu haswa. Yani tunafanywa kama wakimbizi ambao si wa nchi hii. Kwa hiyo kero yetu ni mama atusikie na alione hili kwamba sisi Mtwara tunanyanyasika, japokuwa yeye amewahi kuja huku. Hata kiongozi mmoja wa kitaifa anapokuja huku tunazuiliwa sisi kwenda kutoa kero zetu.
Yeye alipokuja kwenye ziara ya Lindi alikuja kutusalimia, lakini hata hivyo angeangalia vizuri, wakati yuko pale Mnarani kuna vijana wengine walikamatwa na kupelekwa polisi kwa sababu ya kutaka kuonyesha mabango, kumwambia ukweli yule mama kwamba sisi tuna shida 1 2 3 4. Kwa hiyo tunamuomba mama, waandishi wa habari, hizi habari mtufikishie ili mama alione hili atukomboe, kwa sababu tunanyanyasika. Wafanyabiashara sasa hivi Mtwara hakuna, watu wamehama, wamehamia Mtwara nani Masasi, Tandahimba, sijui Songea, hatuna wafanyabiashara. Lakini hata hivyo mazingira ya viongozi wetu wa manispaa kuanzia wenye viti wa serikali za mitaa mpaka mkuu wa mkoa, hakuna vikao vya majumuisho na wananchi hata siku moja tangia wamefika, tangia wamechaguliwa. Na uvunjifu huu unasababisha na wao, kwa sababu tulishaenda kwa mkuu wa mkoa akatuambia kwamba nitawapigieni simu, namba zetu za simu tukaacha, lakini hatujawahi kupigiwa simu hata siku moja. Mpaka ameondoka mkurugenzi aliyopita, ameletwa mkurugenzi mpya na mkuu wa wilaya mpya, alishaambiwa kwamba nendeni Mtwara mkatengeneze Mtwara. Mkurugenzi amefika hapa Mtwara tu, tunampigia simu, anatupigia simu anasema nyinyi mnatia fujo. Mpaka leo hatujaonana naye, hajafika sokoni, masoko yanavunjwa kila siku, uchafu umekithiri, shida shida tupu. Kwa hiyo tunamuomba mama atusaidie kwa hili, kwa sababu anasikia labda kwenye minong'ono, lakini alione mwenyewe live sisi tunakopata tabu.
Sabasaba tumebomolewa, manispaa imetubomolea Sabasaba kwa kudai kama sio halali, lakini wenyewe wakatamka muende masoko yaliyokuwa halali, na walibomoa usiku tarehe 2 ya mwezi wa 6 2021 saa 8 za usiku, wala tulichookoa hata kidogo. Sisi tukameza jiwe, si serikali, tukameza jiwe, tukaenda tukachagua kwenda Sokobati, soko la wilaya Mtwara Mikindani, na ndio linalostahili sisi biashara zetu, kwa sababu sisi ni wauza nyanya, wauza bamia, wauza mboga mboga, wauza mabilinganya. Kumbe wao akili yao sisi twende soko Chunu. Soko Chunu wamejenga polini, linaua mitaji hilo hatari. Sasa mama, mimi ninachokwambia, sisi tunaumia huku juu ya masoko, hakuna cha mkurugenzi. Aje mgeni mkurugenzi, aje mkuu wa mkoa mgeni, aje mkuu wa wilaya mgeni, akifika tu wamembeba. Wanafika ngina Licheta wanatuumiza sisi huku, tunagombana juu ya masoko. We mama ulishaamua kama masoko haya mliojenga masoko yenu mapolini haya, tafuteni cha kufanyia huku Mtwara, cha kufanyia kutubomolesha sisi tunefanya biashara, kutulazimisha tukakai kule ndio cha kufanyia. Hatutaki soko lako hilo, hatutaki, hatutaki hata kuliona, linatuumiza. Tunachokuomba mama, utusaidie juu ya mgogoro huu uamue. Tunakuomba. Na mimi tangu nimeanza kuwa na akili ni CCM wa kufa mtu. Leo hivi hii kadi yangu mimi ninarudisha, nenda kafu, nimeshindwa na tabia yenu ya kutubambilikiza. Hii unaiona hii, nairudisha hii ya miaka na miaka, tunaiona hii sio ya kisasa hii.
Ya miaka na miaka.
Nilivyo mimi mwenyewe nzee na kadi njo ilivyo hivi, nairudisha mimi, nenda kafu leo hivi. Na haya majibu ya kusema wao wafanyabiashara warudi Sokobati, unayo wewe kesho kesho kutu ukiona tu. Usipotupa majibu hapa, watu tumeshakufa huku, miradi imekufa, watu tuna watoto wanne, wajukuu wametuletea, tunashindwa kuishi nao kwa sababu hatuna pa kufanya biashara. Soko linalopendeza kufanya biashara ni Sokobati kwa Mtwara hapa. Hii ninaiweka hapa, sina haja nayo. Utusaidie juu ya jambo hili. Lina mwaka wa 3 sasa hivi, watu hatuzikani, watu hatuombani chumvi kwa ajili ya mambo ya masoko, vitu ambavyo wewe ulisema kama masoko yenu hayo mliejenga mapolini, Fanyeni tafuta jinsi gani, kama kumbi za harusi, kama kuwakodisha watu. Leo hivi sisi tunaumizwa hapa. Wamekuja pale kutubomolesha sisi kwa nguvu Sabasaba usiku. Tumekuja Sokobati, tumekaa mwaka mmoja tu. Wamekuja pale na mabunduki na washawasha mtindo mmoja saa 8 usiku wamekuja kulivunja lile. Hatukukuta mchele, hatukukuta nyanya, hatukukuta bamia, vyote wamechukua halmashauri ya Mtwara kwenda kula na watoto wao. Wezi jamaa zako hawa uliowaweka huku, hatuna haja nao. Kama ingekuwa kuna uwezekano hao watu wachukue hapo. Meya sisi ndio hatutaki kabisa. Meya njo chanzo cha mgogoro. Meya hawa madiwani wako kata ya Magomeni hatuna diwani, tuna boksi tu. Na hapa tunapoongea hapa sijui kama watu kamati, sijui kama watu kamati, maana ndio kazi zao hapa. Sasa mama, uwaambie hao watu wako uliopeleka huko hapo, huu mgogoro uishe. Kurudi kwa CCM huku, kurudi kutoka CCM, yani kutoka kwenda kafu, kushindwa, moyo unauma. Tunavyofanyiwa tuna kama mbwa vile. Na wanafika kutamka kama basi nyinyi mlikuwa mnashangilia kumpata Uledi hapa. Nyinyi mlikuwa mnashangilia. Kwani maana ya nani? Maana ya upinzani nini? Sikusaidiana. Uledi afanye kazi, akitoka Uledi aje CCM afanye kazi, akitoka CCM aje Chadema afanye kazi. Sasa inaonekana kupata ubunge tu Uledi, yani sisi tunaumizwa, manake ni mafuta. Yani kupata mafuta tu inaonekana sisi tunaumizwa, manake nini? Masasi ni wilaya, kuna masoko zaidi ya 6 mkoani hapa makao makuu, yani linatakiwa soko moja. Tanzania hiyo, Tanzania ya wapi? Na Nyamba tu hapa, na Nyamba pana masoko matatu kijijini. Halmashauri imeanzishwa mwaka juzi tu. Hapa wanataka liwe soko chuna tu. Weba mia kwenda kuuza kwenye gorofa inawezekana? Mama tuambie. Mabingani tukapange kwenye gorofa. Na ikinyesha mvua panajaa maji, afadhali chooni. Uwe mama, tafadhali nikuombe, mimi mtu nzima naongea hapa kwa machungu, yani kama niluki nikamkamati diwani wangu wa kata ya Magomeni, karibu nikamkamati kwa jinsi vitendo anavyotufanya. Na hakuna madiwani tu Mtwara mjini, halmashauri ya Mtwara mjini hakuna diwani hata mmoja. Wanaua chama chako. Na hapa yani wajasiriamali hawaitakii mema CCM kwa sababu ya machungu. Juzi umekuja kuwasha mwenge hapa, watu wamekaa ndani siku 6. Wanasema wanataka kuzima mwenge. We mwenyewe ulipokuja siku ile ukasimama mnalani pale, watu siku ile walilala ndani na walipigwa kwa ajili ya yani watu wale washike mabango wa kuonyesha wewe uchungu waliokuwa nao, watu walipigwa na watu walilala ndani. Sasa hii utawala gani huu mama? Uambie watu mkuu wa mkoa wako, mkurugenzi, sijui serikali yako tu hapa wamalize mgogoro. Mimi sijui kama leo nitalala ndani au kesho. Hawajaja kunikamata. Walikuja kuwakamata watu kusema mnataka kuzima mwenge, sikuweza kuzima mwenge. Kuna mama jirani yangu amesema, mjasiriamali amesema na kadi ya kwangu mimi kaipeleka huko, hii nyingine. Hii hapa, hii unaiona hii hapa. Tumeshindwa, mnatubana, yani mnatuumiza. Vitu mnavyovifanya si vya kweli. Juzi tu tumejaribu pale tujenge tukae vivulini, tuweke nani, tuweke bamia zetu. Wametuma askari jeshi kuja na watoto wao wa ngambo kuja kutubomolea. Kwani hasa kitu hiki nini? Kama tuko Ukraine jamani. Mama tafadhali mama, yani tunarudisha vitu, tunarudisha. Mama unatuona, utuoni kama Mama, tunarudisha vitu hivi kwa machungu na utusaidie. Kama ungekuwa unaweza kuja kama wanavyokuja tu watu kusema unaweza kupanganyika kesho, ungekuja huku ukatusaidia, watu huku tunateswa.
Kwa jina naitwa Salma George Mpeula. Mimi ni mjasiriamali wa Sokobati, Manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa adhabu zote nilizozipata au ninazozipata, najua ni CCM ndio inonifanya inoniadhibu. Leo hii narudisha hii kadi ya CCM. Siwezi kuchaguliwa soko. Mjasiriamali wote hawezi kuchaguliwa soko. Popote anapopapenda anafanyia kazi yake. Lakini leo wananiambia eti nenda Chuno. Chuno na mimi wapi na wapi? Chuno siendi, kadi narudisha, CCM sitaki, na Mtwara na hama, naenda Morogoro. Nimemaliza.